Kwanza kabisa unatakiwa utambue kuwa mapenzi ya Mungu ni kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi ya Mungu ni kusudi la Mungu. Haleluya. Na siku zote katika maisha ya mtu aliyeokoka, kinachotafutwa ndani ya mtu ni kusudi lile alilolibeba, ambalo ndilo mapenzi ya Mungu kwa huyo mtu. Kwamba Mungu mapenzi yake na makusudi yake ni kwamba amuokoe Baba Andrew. Na kusudi la Mungu la kumuokoa Baba Andrew ni ili kwamba aweze kutimiza mapenzi yake ambayo ni kumtumikia yeye, labda katika huduma fulani, aidha ya kiuinjilisti au ualimu. Sasa huyu mtu ambaye analo kusudi ambalo hilo kusudi ndilo mapenzi ya Mungu, ndilo linalopigwa vita. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tukasema kwamba kichwa cha somo kinasema vikwazo vya kutimiza mapenzi ya Mungu. Kwa sababu kinachopigwa vita ni ile kusudi la Mungu lililoko ndani yako. Hivyo lazima katika kuyatimiza mapenzi ya Mungu au kulitimiza ile kusudi la Mungu utakutana na vikwazo vya adui. Haleluya.
Amen.
Anaweza hata kuviinua kupitia watu.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza inaenda hadi mstari wa 20, lakini nitasoma kwa kurukaruka ili uweze kunielewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasoma vipengele vile ambavyo ni vya muhimu ili kuweza kuokoa muda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Danieli.
Danieli wa kwanza sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa
Kitabu cha Danieli sura ya 6 tasoma mstari wa kwanza hadi wa 20, lakini nitasoma kwa vipengele kadhaa. Anasema Danieli 6 mstari wa kwanza anaanza kusema, ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na anaendelea kusema mstari wa 4, basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshitaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshitaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario uishi milele. Mawaziri wote wa mfalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa muda kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako ee mfalme.